Ili ibada ya mja ikubaliwe kuna masharti ngapi? Masharti ngapi inahitajika ili ibada ya mja ikubaliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karibu mzee wetu inshallah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu, kwanza unaanza kujitambulisha kwa jina lako, pili unatujibu swali letu inshallah.
Mimi ni Ntirandekura Ismaili. Katika hilo swali jinsi mimi ninavyofikiria, kwanza umesema ili kusema mtu awe mcha Mungu.
Kwanza nasema ili ibada ya mja ikubaliwe, ili ibada ya mja ikubaliwe panahitajika mambo mawili, ni yapi na yapi?
Cha kwanza mimi nimeona kama mtu kwanza ni kuwa mcha Mungu.
Kwanza ni kuwa mcha Mungu.
Kwanza kuwa mcha Mungu. Alafu naona kama kwa muono wangu mimi, kwanza mtu kuwa na tabia njema na kuwa na watu wenda wanamuona vizuri kuwa ni Muislamu.
Barakallahu fik. Sheikh wetu anajibu kwamba anasema kwamba kitu cha kwanza ni mtu kuwa mcha Mungu, kitu cha pili kuwa na tabia njema, na kitu ya tatu ni mtu kuishi na watu kwa uzuri. Ili ni jibu la shekhe wetu, la mzee wetu. Huenda tutakuwa na mwingine mwenye atatuongezea mawili matatu insha Allah. Allah atakulipa khair insha Allah. Shekhe wangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wangu, sisi tuna swali fupi hapa tunataka tujue ili umma ipate kufaidika kwa ajili ya Allah insha Allah. Sijui kwa jina unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Nachobazongira Jamaladini.
Naam shekhe wangu, kwamba tulikuwa na swali na swali yenyewe ilikuwa ni ili ibada ya mja, ili ibada ya Muislamu ikubaliwe inabidi ikamilishe masharti, na hiyo masharti ni ngapi na ni masharti yapi na yapi?
Kwanza, sharti ya kwanza kusema ibada ikubalike, kwanza awe Muislamu.
Kwanza mtu awe Muislamu. Sharti nyingine
Sharti ya pili awe afate nguzo tano za dini.
afate nguzo tano za Uislamu. Naam.
Naam.
Na nyingine ya kuongezea?
Mimi naweza nikaishia hapo kidogo.
Barakallahu fik wa jazakumullah.
Alhamdulillah, bado tunahojiana hapa kuhusu mambo ya swaumu. Naam, Sheikh wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya ammi.
Naam Sheikh, unazungumza na ndugu yako Abubakar Zubair katika kazi ya dawa ni Habba Sauda.
Naam.
Aiwa Sheikh, jina lako nani?
Ana ismu Mustafa Kanya Burundi ya ammi.
Mashallah, hapa kuna swali hewani la kuhusu funga. Kuna watu ambao wanalazimika wafunge, ni watu sita. Na ukiwaweza mashallah, kama kawaida Rais TV na zawadi yako nono. Alhamdulillah, yani sawali watu sita ambao wanalazimika kufunga, ukiwataja wote zawadi ipo, na ukishindwa basi hamna wasiwasi. Wa kwanza nani?
Watu sita ambao wanalazimika kufunga somo ya shahru Ramadhan.
Naam, wa kwanza.
Naam. Wa kwanza ni mtu ambaye ana akili timamu, Muislamu mwenye akili timamu.
Ya kwanza mwenye akili timamu.
Imam.
Aha, ya pili.
Wa pili, kwanza tunaanza wa kwanza ni Muislamu ambaye ameshahidilia, ambaye alishashahidilia akawa ni Muislamu.
Asante Muislamu, Naam. Ha?
Wa pili ni mtoto ambaye ameshabaligh.
Haya, mshabali,
Naam. Watatu ni mwanamama ambaye yuko katika siku zake, haiko kwenye hezi.
Haiko kwenye hili.
Haiko kwenye hezi, huyo anaruhusiwa pia.
Sawa sawa.
Wa nne ni bibi kizee, lakini ambayo akili bado yuko anafahamu, ambayo ni mtu makamu afu hana maradhi. Sijui tunakwenda sambamba hapo. Ni mtu ambaye ni mzima buheri, hana maradhi. Watano, sijui tunakwenda sambamba shekhe wangu. Sijasema bibi, nimesema mtu makamu lakini asiyekuwa na maradhi. Naam. Yani sawa. Watano sasa hapo, wa sita tunakuja kwa wa sita ambaye anaruhusiwa kufunga ni yule ambaye
Unakuwa mna sababu ndio wenyewe unakwenda kwenda.
nakona, naona muda unakwenda ile swala kidogo, wa sita kidogo na.
Asante, asante. Allah kulipe kheri inshallah. Zawadi basi ndio ni ukweli kabisa.
Nono.
Asante.
Kuna zawadi nono kabisa, na ni kipindi ambacho kinapita live katika YouTube Rais TV Nurul Islam, yani Buyenzi. Bila kwenda mbali Sheikh wangu, labda mtazamaji anataka apate faida kutoka kwako. Hebu tuambie neno la kwanza ambalo mswaliji anaanza nalo na neno la mwisho. Okay, sawa. Neno la kwanza ambalo mswaliji anakavoanza katika swala, alafu na neno la mwisho. Mbili, dua ufunguzi wa swala. Tatu, dua kuombea wazazi wawili, hata wamefishwa hawajafa. Sheikh, mashallah, karibu.
Naam, la kwanza kuhusu swala ni takbiratul ihram.
Mashallah, moja hiyo.
Ya pili ya kumaliza swala ni salam.
Mashallah.
Dua ya ufunguzi wa swala ni subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
Ha, dua wazazi wawili.
Dua ya wazazi wawili, rabbi ghufirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
Mashallah, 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 mashallah. Ndugu yangu, Allah kulipe khair, alhamdulillah. Bila shaka hapa kuna zawadi yako hapa. Kuna zawadi nono sana mno. Hii zawadi ni katika line ya Rais TV Buyenzi. Nur al-Salam Sheikh. Funguone kama mna kitu gani? Allahu Akbar. Naam. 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 Mashallah. Hebu unasemaje kuhusu kitu kama hiki Sheikh?
Bwana, kwa kweli mwanzilishi wa hichi kitendo Allah amzidishie, amuongezee kila la kheri, yani amrudishie pale palipotoa na ampe mwisho mwema, na ninafurahi sana kwa kweli.
Leo kipindi Sheikh wangu ni kuhusu swala. Kuhusu swala. Na sote tunaswali kila siku. Ndivyo Sheikh?
Ndivyo.
Mashallah, alhamdulillah. Sasa kuna neno la kwanza ndani ya swala na neno la mwisho katika swala. Hebu tusaidie inshallah. Neno la kwanza katika swala na neno la mwisho.
Mimi nafikiri neno la kwanza katika swala kwanza ni bismillah, ndio ufunguzi wa, alafu kuna ufunguzi wa swala subhanaka allahumma bihamdika,
Sikia kwanza neno la kwanza. Sawa? Halafu na neno la mwisho katika swala. Naam.
ni ufunguzi wa swala subhanaka.
Hapo ngoja kidogo, bi maana pia hilo pia ni katika swali la pili hilo, lakini neno la kwanza la mswaliji ambaye mashallah takbir mashallah, alafu mwisho
Allahu akbar, assalamu alaikum.
alhamdulillah umepatia moja hiyo. Haya, sasa tunakuja ufunguzi wa swala.
Ufunguzi wa swala ni, kuna wengine wanatumia subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jaiduka wa la ilaha ghairuka, na wengine wanatumia
Alhamdulillah, basi alhamdulillah, safi safi. Hebu swali la tatu la mwisho. Hapa tuna wazazi hapa. Hapa tuna wazazi. Inabidi kuombea dua wazazi wetu hawa. Ndani ya swala zetu tukiswali mashallah alhamdulillah, lazima tuombee dua. Sasa kama wewe mtoto kwa wazazi hapa, unaombea dua gani wazazi wako?
kila siku baada swala na kabla, kila siku nawaombea dua wazazi wangu, nawaombea Mwenyezi Mungu kama mama yangu, mama zangu hawa, Mwenyezi Mungu awajalie mwisho mwema, atukutanishe nao katika Firdausi, atukinge, atujalie kivuli chake siku ya Kiyama.
Ipi? Mashallah. Sasa ndani ya swala dua gani ambayo unaombea wazazi?
Zipo nyingi wala shekhe, inatosha.
Hebu soma nisikie hata moja tu. Naam, alhamdulillah shekhe. Kwa kweli shekhe wangu Allah kubarikini sana. Kwa kweli ungeliweza dua tu zawadi ungepewa.
Allahumma.
Sasa madam dua hapa nakuwa
Mimi napenda hiyo zawadi wapewe wengine kwa niaba yangu inshallah.
Mashallah, alhamdulillah sheikh ala, mashallah sheikh, alhamdulillah sheikh ala. Assalamu alaykum. Kila bibi, assalamu alaykum tullah. Naam, alhamdulillah. Cut off.